Basi jioni ya leo tutakwenda kujifunza tena. Tuko kwenye somo letu la Ijumaa la hifadhi, nalo tutalimaliza tu siku za karibuni. Nimejaribu nilifanye fupi, nilikatishe ili tuweze kujifunza pia na mambo mengine. Hifadhi ndani ya damu yake Yesu ni somo ambalo tulilianza siku za karibuni huko nyuma, na tumepita kwenye vipengele vingi vingi. Sasa hivi tuko kwenye kipengele cha 6 ambacho tunaangalia utamjuaje mtu aliye ndani ya hifadhi. Utamjuaje mtu aliye ndani ya hifadhi? Kipengele cha kwanza tuliona kwamba sisi ni nyumba ya Mungu. Kipengele cha pili tukaona hifadhi ya Mungu kwa mwanadamu, na kipengele cha tatu tukaangalia mwanadamu asipojua thamani yake ni ngumu kukaa ndani ya hifadhi ya Mungu. Na tukaona jinsi gani ambavyo kwa sababu watu waliookoka wameshindwa kujua thamani yao, imewawia vigumu kukaa ndani ya ule uwepo wake Mungu na kudumu hapo. Ndio maana tunahangaika, mioyo yetu haijatulia, nafsi zetu hazijatulia. Tukaona kipengele cha 4 kwamba hatuwezi kuitimiliza kanuni ya kumaliza, yani ya kumaliza safari kama hatuko ndani ya hifadhi. Yaani kukaa ndani ya hifadhi kuna kujengea mazingira ya kuweza kutembea na Mungu, kwenda vizuri sawa na Mungu, na kuna kujengea matumaini ya kumaliza safari yako. Kwa hiyo kama huwezi kukaa ndani ya hifadhi, utashindwa kutimiliza ile kanuni ya kumaliza, kwa maana tunatakiwa kuwa watakatifu. Kuna mambo mengi ambayo tulijifunza katika kipengele cha 4. Na kipengele cha 5 tuliangalia hifadhi hufanya mtu kuwa shujaa. Hifadhi hufanya mtu kuwa shujaa. Na katika hayo yalikuwa yamejigawa kwenye vipengele vingi mpaka F. Vipengele vidogo vidogo ambavyo vilikuwa vimejibeba vingi sana, kwamba tukaona kwamba ukikaa ndani ya hifadhi ya Mungu utakuwa umejificha ndani yake, yeye aliye na mawazo mema kwa ajili yako. Na tukaona jinsi gani ambavyo Ibrahimu alikaa katika hifadhi ya Mungu, hiyo B, na Mungu akambariki, na leo hii sisi tumekuwa warithi kupitia ule urithi wa Abrahamu alioahidiwa na Mungu, kwa sababu alikaa ndani ya hifadhi baada ya kumsikia Mungu, akaenda katika kile kipengele ambacho Mungu alimtaka kwenda nacho mpaka akawa ndio baba wa imani. Kikawa kimebeba kipengele C kwamba nje ya hifadhi mtu hujiona yeye ni mpanzi, yani unajitazama unaona huwezi, yani kushindwa ndio kunakuwa tuko mbele yako na unaona wewe ni wa kushindwa tu, kama mwingine anaona tayari ameshashindwa. Kipengele D tukaangalia kwamba nje ya hifadhi sio rahisi mtu kupokea alichokiwazia Mungu juu yake. Kipengele E tukaangalia ni vigumu kwa mtu kufikia mahali alipokusudiwa na Mungu kama hawezi kukaa ndani ya hifadhi, kwa maana anapoteza ule ushujaa, kwa hiyo hawezi kufika katika ile kusudi la Mungu alilomtaka afike ama alilomkusudia, alilompangia. Kipengele F tukaona kwamba natakiwa utazame na uone kile ambacho neno la Mungu linaona kwako wewe, yaani kwamba unajipima na kioo ndipo utaweza kujijua uko ndani ya hifadhi ama ni vipi. Kwa hiyo tukawa tumemaliza kile kipengele nini namba 5, tukaingia namba 6 ambaye tukawa tunatazama kwamba utamjuaje mtu aliye ndani ya hifadhi. Kwa hiyo hicho ndio kipengele ambacho tunachokwenda nacho, na tumeshaenda sana hapo, tumeenda sana, tumeangalia vitu vingi, maana nayo pia imejigawa katika vipengele vingi. Tukaona ni jinsi gani ambavyo mtu roho zetu huwa zinazimia, tunakosa kitu cha kutumaini kwa sababu ya kushindwa kukaa katika hifadhi ya Mungu. Kwa hiyo tuko kwenye kipengele tuliona ilitembea katika kipengele A mpaka F nayo, na sasa hivi tunaangalia kipengele cha 6, ndio tuko hapa. Kipengele cha 6 ambacho utamjuaje mtu aliye ndani ya hifadhi. Na tulikianza wiki ile iliyopita Ijumaa, na tuliangalia kwamba mtu aliye ndani ya hifadhi hujidhabihu, huwa anajitoa dhabihu, maanake ni kumuishi Kristo, anajitoa kwa ajili ya Kristo, anaishi kwa ajili yake.
Anampa Kristo nafasi ya kwanza. Na tuliangalia vipengele vingi sana mpaka nikatoa na mifano ya sanduku, nikatoa mfano jinsi nilivyokuwa nasafiri sanduku najaza mpaka tunasimama juu naanza kulishindilia kwa kurukaruka, lakini nikasema sanduku hata siku moja alikuniambia, jamani Helen, wewe umezidi kuniponda ponda, umezidi kunijaza sana. Sanduku lilinyamaza kimya na likabeba likatii. Kwa hiyo tukaona kwamba mtu aliye ndani ya hifadhi hujidhabihu, na mtu anapokuwa amejidhabihu basi hutamsikia akipiga kelele na kulalamika. Ndani ya wokovu tumekuwa na malalamishi mengi sana. Yaani watu wameokoka ni watu walalamishi sana. Alafu unashindwa hata kuelewa kwamba kwa nini. Lakini jibu ndo linakuja hapo ndani ya hifadhi, kwamba mtu ambaye ni mlalamishi sana na anakuwa katika hali ya kutokutaka kujitoa kwa Mungu. Yaani yeye siku zote anataka Mungu amtendee. Unajua kuna mtazamo. Na mimi nakumbuka tuliangalia kuhusu mtazamo unaoona wewe. Na kuna mahali tukasema kwamba wewe unaweza kuwa unaona nyuki, lakini Mungu anaona asali. Wewe umefika mahali unasema hapa mimi siwezi kufika. Siwezi kusogea hapa. Umeambiwa nenda hapo, siwezi kusogea hapo kuna nyuki. Lakini kumbe pale wewe ulipoona nyuki ndani kuna asali, kwa sababu hakuna asali pasipo nyuki. Sasa unapoona nyuki unakimbia, na ukikimbia unaikosa asali. Sasa kuna kitu ambacho tunatakiwa tukifahamu kama kanisa. Mungu pia anakuhitaji wewe na ana vitu anahitaji kutoka kwako. Sio wewe tu unahitaji kutoka kwa Mungu, hapana. Yeye pia ana vitu anahitaji kutoka kwako, ndio maana alikuleta duniani. Sasa inapofika mahali kwamba ni yeye tu ndo unataka yeye akupe, nipe, nipe, nifanyie hivi, mbona hujanifanyia hivi? Yaani wewe unaangalia yale ya kwako yote ambayo unayoyataka katika maisha yako ndio unataka akufanyie. Alafu unasahau kwamba na yeye ana ya kwake, ndio maana alikuleta. Sasa na yeye atamuulize nani? Ndio anakuuliza wewe, anataka ufanyie. Sasa yeye anabaki mahali anakutazama, anashindwa kukuelewa. Wakati wewe unapiga kelele ukiwa kwenye kila siku na Mungu hichi bado Mungu naona hivi. Sasa hizo ni hali ambazo zinajitokeza kwa mtu ambaye ameshindwa kujidhabihu. Lakini mtu anapojidhabihu kwanza, yeye ndio humpa Mungu nafasi ya kwanza, alafu vile vingine vinafuata. Vile ambavyo Mungu anatakiwa kufanya kwake vinafuata, wala havisumbukii. Ndio pale lile neno linalosema katika Mathayo ya kwamba msisumbuke, kwamba mtakula nini, mtavaa nini. Hata ndege wa angani nao waliumbwa, nao wako hapa duniani, lakini nao wanalishwa, wanakula, wanalala, wametengenezewa nguo kabisa, wanazo zile hizi mbawa zao. Kwa hiyo wanamtukuza Mungu wao. Alafu kitu kingine ni sisi wanadamu hatuelewi. Mungu atufungue masikio tusikie sauti za wanyama, sauti za ndege. Asubuhi unakuta wanalia ndege, wanalia chui chui chui, wanalia. Hata tunasema sijui jogoo anawika, sijui nani. Watu wanyama wana lugha zao za kuzungumza na Mungu na Mungu anazisikia. Lakini mwanadamu hawezi kuzungumza na Mungu. Sasa kuna jinsi ambavyo twapashwa tufike mahali tujidhabihu kwake na kumpa yeye nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Ndio na mengine atatuzidishia. Ndio maana amesema tafuteni kwanza huo ufalme na hayo mengine atatuzidishia. Na katika kutafuta ufalme wa Mungu ndipo pana kujidhabihu hapa. Kujidhabihu ni kulipa gharama, gharama ya kuishi kwa ajili yake. Tutaiona huko mbele, maana yake imejiendeleza. Sasa hapo ndipo ambapo tulikuwa tunajiangalia, na hii kujidhabihu tulikuwa kwenye kipengele cha A, ndio tulikuwa hapa. Tukaona kwamba kujidhabihu ni kumpa Mungu kesho yako. Yaani unampa Mungu kesho yako, kwa maana leo unaishi kwa ajili yake ili kesho uweze kuishi naye. Tunaishi hapa duniani kwa ajili yake ili tukaupate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio tulikuwa kwenye kipengele hicho, na tukaona kwamba wako watu wanaweza kukaa, hii tukiangalia ndio tunaanzia hapo. Wako watu wanaweza kukaa ndani ya sheria ya Mungu lakini hawako tayari kujidhabihu. Kuna mtu anaweza akawa anajitahidi kwa uwezo wake wote na kwa nguvu zote anazoweza kujaribu kukaa ndani ya sheria ya Mungu, lakini kujidhabihu kwa Mungu anakuwa hawezi, hayuko tayari. Kwa lugha ambayo nyingine anakuwa hayuko tayari, lakini bila kufahamu kwamba kutimiza mapenzi ya Mungu kumejificha ndani ya kujidhabihu. Kwa mfano, Yesu Kristo alijitoa ama alitolewa kama dhabihu. Sasa Aweze kuyafanya yale mapenzi ya Mungu ama yale makusudi ya Mungu yaliyomtuma hapa duniani, ilimpasa ajidhabihu ndio aweze kuyatimiza. Sasa watu wengi waliookoka wanatafuta kukaa kwenye sheria za Mungu, wanatafuta jinsi watakavyoishi kumpendeza Mungu, lakini tunafikia mahali tunajikuta kwamba tunakwama, hatuwezi, kwa sababu hatujakuwa tayari kujidhabihu. Kwa sababu kama nilivyosema, kujidhabihu ni kumpa Mungu kesho yako, na unapompa kesho yako ina maana unaiishi leo. Hiyo kesho uliyompa yeye unaiishi leo. Maana yake ni kwamba unajitoa kwake leo ili uione hiyo kesho. Nikizungumzia habari ya kesho yako, sio siku ya kesho, nazungumzia katika ulimwengu ujao baada ya wewe kuondoka hapa duniani. Sasa kuna watu hawaishi kesho, kwa maana yani nikisema kuishi kesho, hawampi Mungu kesho yao, pamoja na kwamba wameokoka. Ndio kile ninachosema kwamba mtu anakuwa yupo tu, yeye anataka Mungu amtendee, na yale anayopiga nayo kelele yote ni yale yaharibikayo. Sasa huyu mtu hajampa Mungu kesho yake, na kama hujampa Mungu kesho yako ni ngumu kuyatimiza yale mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wako watu ambao wako tayari kutoa, sio kwamba wako tayari, yani wanajitahidi kukaa katika sheria za Mungu. Na leo asilimia kubwa ya watu waliookoka wanajitahidi kwa nguvu zao na kujaribu kwa uwezo wao waweze kumpendeza Mungu. Sikiliza kanisa, nikwambie, hiyo ni very simple, na kutaka wewe ukajiachie kwake. Ukishajiachia kwake, maana yake hiyo akumpa wewe kesho yako, kwamba sasa wewe unatazama ulimwengu ujao na huutazami huu. Unahama hapa katika ulimwengu huu, pamoja na kwamba unaishi hapa, unaanza kuishi mbinguni ukingali kuwa unaishi hapa. Tutakuja kujifunza hilo somo. Kuna siku tutafika hapo tutajifunza somo hilo. Unaanza kuishi mbinguni wewe ukiwa uko hapa duniani bado. Kwa Mungu kesho yako. Kwa hiyo sasa wewe unaanza kuishi ukingali hapa hapa duniani. Sasa hapo ndipo itakapokuwa rahisi kwako kuweza kuyatimiza mapenzi yake, kwa maana kukaa kwenye sheria zake. Na ndio maana ni ngumu sana watu waliookoka sasa hivi kukaa katika yale mapenzi ya Mungu ama kuishi katika sheria za Mungu. Ni ngumu, na wenyewe wanakiri kwamba inawezekana sisi ni binadamu, lakini shida iko hapa, kujidhabihu. Ni kitu kidogo, kwa sababu hata Yesu, usifikiri kwamba ile kazi alifanya ni mchezo, kwamba hata alipokuja hapa duniani hakuwa katika utukufu kusema kwamba hapati maumivu, aliuvaa mwili wa kibinadamu. Ndio hiyo kujidhabihu, kwamba kuna mambo mengi sana aliyavumilia. Tutaliona tuko mbele kwa sababu kuna kipengele chake. Lakini katika kusema hili kwamba kuna vitu ambavyo hatutaweza kuvifanya hata kama umeokoka miaka 20. Nakwambia hata ukafunga na kuomba kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 30 Disemba, hautaweza kuifanya mpaka utakapofika mahali pa kujidhabihu wewe mwenyewe. Kujidhabihu ukayaacha maisha yako ukaishi kwa ajili yake. Na ndipo utakapokuwa umeanza kuiishi kesho, kwa sababu umeshampa kesho yako. Kwa yeye sasa ataanza kukupeleka uanze kuishi katika kesho, kwa maana kwamba historia ya mambo ya huku duniani kwako yani mambo ya hapa duniani ndio kama historia kwako. Yaani ni kama vile unakuwa umeshahama lakini bado upo. Kuna vitu ambavyo ulikuwa unasumbuka navyo utakuja kuona kwamba kumbe ni nonsense, sio kitu tena. Unaanza kuvipuuza. Kuna vitu utaanza kuvipuuza ambapo kule mwanzo ulikuwa unavishupalia. Lakini hautaweza kufika hapo mpaka ufike mahali pa kujidhabihu. Kwa hiyo watu wanataka kufanya point B kabla hawajafanya point A. Sasa usiwachane na mambo mengi unayofanya, wewe kubali ujidhabihu kwake. Ukishajidhabihu kwake, kuyatimiza mapenzi yake itakuwa rahisi sana kwako. Usitafute kuyatimiza mapenzi yake wakati bado wewe hujataka kujiachilia kwake. Ni uongo huo, na kama hutaweza. Kwa sababu shetani naye yuko hapo, anakukamata. Yaani wakati ndio unafikiria kufanya, hujaanza hata kufanya mapenzi ya Mungu, ameshakuja akakupiga knockout. Sasa unabaki tena unasema, oh, nitaka kufanya nini? Nini? Unabaki tu hivyo, inabaki kuwa historia inaenda ikijizunguka ikijizunguka kwako. Lakini ukishajidhabihu kwake, I say tutaona huko mbele inavyokuwa. Kuna vitu vingi bado huko nisije nikavitaja hapa, lakini unapojidhabihu itakupa wewe uwezo wa kukaa katika sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenye Yohana sura ile ya 15 mstari wa 13 anasema, Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 13 anasema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake.
Unaona? Hakuna aliye na upendo wa hali ya juu kama hiyo. Kwa mtu kuutoa nini? Uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Huyu ni Yesu anazungumza habari ya kile ambacho alichokifanya kwa ajili ya kanisa. Kwamba anasema huo ndio upendo. Huo ndio upendo ambao yeye aliamua kuacha utukufu wake, akaacha kila kitu chake, akautoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mara nyingi unajikuta kwamba saa hizi mtu anakuwa ana rafiki yake, rafiki yako, alafu saa nyingine anakuwa anahitaji, labda anahitaji msaada wako, na unakuwa nazo pesa, mathalan una pesa lakini humpi, utamdanganya na kumdanganya. Huo sio upendo sasa wa urafiki huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu hapa anasema kwamba kwa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Yaani pale ni kwamba amejidhabihu kwa ajili ya ulimwengu. Hiyo ni sacrifice ya hali ya juu. Amejidhabihu kwa ajili ya ulimwengu. Na kwa sababu hiyo yeye sasa amechukua nafasi ambayo hakustahili kukaa kwenye hiyo, ili wewe mwanadamu uweze kupata raha. Kwa hiyo yeye amekubali kuumia ili uweze kupata raha. Ndio kujidhabihu. Nani aliyeokoka leo anaweza kujitoa dhabihu hivi? Kila mtu anaangalia mambo yake, kila mtu anaangalia nafsi yake. Hakuna anayetaka kuguswa. Hakuna anayetaka maisha yake yaguswe kwa sababu ya mtu awaye yoyote. Hakuna anayetaka maisha yake yaguswe kwa sababu sijui ya kazi ya Mungu. Hakuna mtu anaye. Tukianza kusema hapa kwamba tunaanza kuchangisha, tuna semina tarehe 22, tuna darasa hapa. Kila mtu tafuta shilingi elfu tano tano tuchangisha hapa. Kuna watu hawatakuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu yuko tayari kujidhabihu kwa ajili ya mtu mwingine. Na ni kwa sababu kila mtu anaangalia nafsi yake. Sasa Yesu Kristo akasema, ni nani huyu? Ni upendo wa namna gani huu ambaye mtu anajitoa, ametoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Alituita marafiki zake. Marafiki zake kwa sababu alitupenda. Kwa hiyo tumekuwa rafiki zake, ametuthamanisha. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, na tufike mahali tuone kwamba sisi sasa ni wakati wetu sisi wa kujidhabihu. Yaani sasa yeye alijidhabihu. Alijidhabihu ili sisi tuione kesho yetu iliyo nzuri. Kesho yetu iliyo nzuri kivipi? Kwamba ili tuone wokovu ambao utatuingiza katika ufalme wa Mungu. Na leo sasa yeye ameshajidhabihu, ameenda. Leo wewe sasa uliyeokoka, ndio maana yake kwamba unajidhabihu ili uweze kuiona kesho ile ambayo ilimfanya Yesu akajidhabihu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ambapo inakuwa ni shida sana kwa wengi kufikia hapo mwisho kwa sababu ya kushindwa kujidhabihu. Watu wanataka kufuata sheria za Mungu lakini hawawezi kujidhabihu, na katika hali ya namna hiyo kamwe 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 hatutaweza. Ni ngumu, ni ngumu. Ukishajidhabihu maana yake ni nini? Unamwambia take over, chukua nafasi wewe kwenye maisha yangu. Akichukua, niliwafundisha siku moja kuhusiana na usukani, ngoja nitasema leo. Akishachukua yeye nafasi juu ya maisha yako, sio wewe tena unaishi. Nilisema wiki ile iliyopita, inakuwa sio wewe unaishi tena, bali ni yeye. Na Paulo ndo aliliona hilo. Unaona, unakuwa huishi wewe tena, kwamba ni yeye ndo anaishi ndani yako. Kwa hiyo sasa wewe unabaki hauko tena hai, bali yeye anakuwa hai ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo kwa uhai wake ndio ambao ndio uko ndani yako wewe, wewe sasa ndio utaanza kupelekwa na yeye anakokutaka. Ndio ile mfano niliwapatia wiki iliyopita sanduku, kwamba tunakanyaga, tunajaza vitu mpaka tunakaa hapo, yani ili tupite hapo, vitu hatutaki kuacha kule. Sanduku limejaa, twafungua mpaka ile zipu ya juu, lakini bado limejaa. Twakaa hapo, twakaa, yani tunakaa tunashindilia, tunaona bado, twapanda juu, twashindilia, shindilia, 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 tunajaza, tunajaza, tunajaza. Sanduku alisema, ndio mtu unakuwa umefikia hapo. Yeye ana take over maisha yako, anaanza kuishi ndani yako. Ndio maana mimi nasema wokovu ambao watu wanazungumza wa .com. Mtu anasema ameokoka alafu Yesu ukimtafuta kule ndani haonekani. Kwa sababu Yesu akianza kutawala, kuishi ndani ya maisha yako, tutakuona, tutaona badiliko lako, tutayaona maisha yako, Tutaona mwenendo wako, tutayasikia na maneno yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutakuona kama ulivyo. Yamkini jana ulikuwa unasema vibaya, lakini leo itaonekana tofauti. Kwa nini? Mtawala amechukua nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Umemwachia yeye ameteka, umejidhabihu na ukamwambia sasa chukua nafasi yako. Na anakuuliza kweli umeamini? Kweli umeniachia? Chukua. Kweli chukua, na anaanza kuchukua usukani. Siku moja nikaonyeshwa, sijui kama niliwaambia hapa. Sijui kama ninyi mlikuwepo. Nikaonyeshwa kuna wakati niliacha hii. Maana mimi sifundishi nadharia, nafundisha kitu ambacho mimi nishapitishwa ndani. Mungu aliniambia hutafundisha kitu ambacho sijakufundisha. Na mimi nilidhania ni kama nitakwenda kukaa kwenye semina nifundishwe ndio nichukue notes ndio nije nikafundishe. Kumbe Mungu alikuwa anamaanisha kwamba atakuwa ananipitisha mimi kwenye mambo haya. Haijalishi ni magumu kiasi gani. Ni maeneo mengi magumu nimepita. Magumu ambayo hata nikielezea kwenye mnaweza mkakimbia. Lakini yote yalikuwa ni kwa kusudi ili mimi nije sasa nikaze nikamtoe mtu ambaye anaingia pale. Ama ambaye alishatumbukia kule, basi naweza nikamtoa pale. Kwa nini? Nilishaingiaga hapo. Kwa hiyo najua kulivyo, kwa hiyo naweza nikakutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zote huwa nasema huwezi kumpa mtu kitu ambacho huna. Kwa hiyo sisi hata kama watumishi wa Mungu tuache kufundisha nadharia. Twasema tu twasema, lakini sisi hatuyaishi haya. Hatuishi maisha haya. Huo ni uongo, utapeli kwenye madhabahu ya Mungu. Nikaanza mimi akaniambiaje? Hutafundisha kitu ambacho sijakufundisha. Basi nikafikiria ni ile ya kwenda kwenye semina. Ndio akaanza kunipitisha sasa. Na alinipitisha kwenye mabonde, milima, kila mahali, yani alinipitisha pagumu. Na ilinichukua miaka, sio kitu cha siku moja, ni miaka kadhaa ambayo ilipita. Sasa siku hiyo ndio sasa anitoe hapo sasa. Ndio mimi sasa nahangaika. Watumishi, marafiki zangu, watumishi na wajua wakubwa wakubwa, najua huyu akiniombea nitatoka. Kama vile ulivyo na tumaini hilo kwamba nikienda kwa mtumishi Helen ataniombea shida yangu itaisha. Naenda kuona, naambia jamani, mimi naomba tu niombee. Naenda kwa huyu, nilisafiri safari kutoka Tanzania mpaka nje ya nchi, nafuata marafiki watumishi wa Mungu akaniombea. Lakini nikifika pale Mungu anakuwa hakuweka hilo. Mimi kabla sijamfikia yeye Mungu ashasema naye. Huyu ni mtumishi wangu huyu. Ametoroka, mwambie arudi. Haya. Namwambia mwingine ananiambia, Mungu amesema kwa soma Waebrania 10:38. Nakutana nayo mwenye haki wangu akisitasita, roho wangu hana furaha naye. Nikaenda sasa maneno haya yaingii saa hiyo kwa sababu ya hali ambayo ninayo. Namueleza mwingine ananiambia Mungu amesema wewe ni mwenye haki wake na una sita sita. Sasa neno lile lile moja linarudiwa na watumishi tofauti. Basi wakati huo nikawa nimeacha kujidhabihu mimi. Naongoza maisha yangu, ndio ilikuwa sababu hiyo. Ndipo nilipokuja sasa kuonyeshwa kwamba niko kwenye gari yangu ilikuwa kama Land Rover, lakini Land Rover kama new model nzuri tu, lakini ndefu. Ina kiti cha dereva kule mbele, alafu imefungwa vile uwezi muona dereva. Alafu tena kuna kiti chengine tena hapa cha dereva tena na usukani mwingine. Alafu ndio sasa unakuja huku nyuma. Sasa gari hiyo ikawa inaendeshwa na madereva hao wawili. Mmoja anaendesha mbele na mmoja anaendesha nyuma. Sasa wewe niambie hiyo gari inaendeshwaje? Kwa sababu huyu mbele akitaka kukata kona kwenda hivi na huyu huko anataka kukata kona kwenda hivi, gari hiyo inaenda? Si haiwezi enda. Ndio maisha yangu yakawa yamesimama hapo sasa. Kila nikifanya hivi haliwezekani. Kila nikifanya hivi haliwezekani. Kila nikienda hivi haliwezekani. Ndio natafuta maombi huko, natafuta maombi huko. Kwa kuna vitu vingine ambavyo naposema na wewe kwamba hiki funga na kuomba kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 31 Disemba hautatoka hapo. Unachotakiwa kufanyika hapo, jidhabihu. Kwamba unatafuta kukaa kwenye sheria ya Mungu lakini hauko tayari kujiachia kwake. Hauko tayari kujidhabihu kwake. Huo ni uongo, utaanguka njiani. Ndivyo nilikuwa hivyo, nimepita hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengi wako tayari na wanajitahidi kwa kufunga na kuomba. Usipoteze. Sasa sisemi kwamba tusiombe. Nataka kusema kwamba unaomba maombi ambayo sio kwamba wakati huo haukutakiwa kuomba, ulitakiwa kufanya maamuzi ya kuchukua hatua ya kujidhabihu ili sasa ndipo uweze kumwona Mungu. Sasa ndio maana unakuta kwamba unaomba wewe hakuna kitu kinafanyika. Ndio unakuta sasa unaanza kwenda kwa mtumishi huyu nisaidie, na yeye hawezi kukutoa hapo, maana hilo ni la kwako wewe, linakutaka wewe ujidhabihu. Mimi siwezi kukusaidia wewe kujidhabihu, ila nakufundisha kukuelekeza njia. Maamuzi ya kujidhabihu yanakuhitaji. Okoka ndio wanaogopa kulipa gharama hiyo, kwa sababu kila maamuzi yanayohusu kujidhabihu yana gharama yake. Ndio maana tumesema Yesu alijidhabihu. Ndio pale akasema ni upendo gani huu mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Alijidhabihu akatoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ni maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maamuzi. Na haya ni maamuzi yanatakiwa yafanyike na mtu anayetaka kuiona kesho yake ikiwa salama.
Kwa hiyo unamkabidhi Mungu kesho yako leo kwa kujidhabihu kwake. Yeye achukue usukani wa maisha yako, uanze kuishi na yeye aishi ndani yako akikuongoza. Ndipo utakapoweza kuona sasa ule uhakika wa kesho yako, kwa maana maisha ya baadaye, maisha ya umilele, unakuwaje nao sasa? Kwa jinsi hiyo ninayosema kwamba yeye akikuongoza, ina maana kwamba kwa sababu yeye ndo anayekuelekeza sasa kupitia roho wake. Unaenda hivi, anakupeleka, anataka uende hivi. Ndio swala lile gari na usukani halina madereva wawili sasa. Mimi nilikuwa dereva na yeye ni dereva. Kwa hiyo sasa yeye gari akitaka kupeleka hivi, mimi nakata hivi. Kwa hiyo ikafika mahali gari ikabidi ipaki. Na gari kipaki, na maana maisha yako yanapaki. Maisha ya mwilini ndio yanapaki, ndio nikueleze sasa. Kila kitu chako kinasimama. Na hata kwenye gari, matokeo ya gari hiyo ya rohoni kupaki yanatokea katika ulimwengu wa damu na nyama. Utajaribu, utaenda hivi, utafanya hivi, hakuna kitu. Lakini nilipofanya maamuzi ya kujidhabihu, hakuna mtu alikuja kunipekea maombi sijui ya namna gani. Lakini hapo nyuma nilikuwa nimeshaombewa sana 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 na manabii sana. Lakini nilipofanya maamuzi ya kujidhabihu, hakuna mtu alikuja kunifanyia maombi. Vitu vilitendeka automatically. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho gari ilianza kutembea. Haleluya. Nilimruhusu mwenyewe akawasha gari, akaanza kuendesha gari, na mimi nikakubali. Akitaka kwenda hivi na haya, mimi wala sisemi. Akitaka kwenda mimi sisemi. Ndio lile sanduku nalikanyaga kanyaga, halisemi, limekaa kimya. Kwa sababu nini? Nimemkabidhi sasa kesho yangu. Yeye aniendeshe niifikie hiyo kesho yangu. Hatuwezi kujiendesha wenyewe ili kuweza kuifikia kesho yetu. Hatuwezi kujiendesha wenyewe kuweza kufika mbinguni. Kanisa, tusijidanganye, tunamhitaji yeye ndio atuongoze, atupeleke, atuendeshe hadi tufike ile hatima yake. Na hapo ndio panakujengea uhakika wa kufika. Kwa nini? Sasa unanyamaza, unamwacha yeye aendeshe gari. Haleluya. Kwa hiyo hawezi kukuingiza porini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huu ujuaji wetu huu wa wokovu huu wa .com tunaokwenda nao sasa hivi, ndio maana tunajikuta tunapaki kila siku. Watu wenye kupiga makelele na matatizo ni sisi kwa sababu hiyo. Lakini siri imejificha hapo. Acha kutafuta kutii ama kusimama ama kutenda sheria za Mungu. Jidhabihu. Ukishajidhabihu utakaa ndani ya sheria zake. Hauhitaji kutafuta kuzifanya, utakuwa humo ndani. Na ukishakaa humo ndani utaweza kuziishi, kwa sababu yuko yeye anayekuwezesha, kwa sababu ndio yuko ndani yako, umempa yeye nafasi. Kwa hiyo ule uweza wa wewe kuishi katika sheria zake atakuwezesha. Ndio maana mimi siku zote nasema watu wameokoka wanasema kwamba sijui nini watu hawezi kuwa watakatifu. Mimi nasema nakataa, kwa sababu mimi siwezi kupingana na neno la Mungu. Mimi siwezi kupingana nalo. Biblia imesema katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 16 kwamba kwa sababu imeandikwa mimi ni mtakatifu. Aha, imewapasa na nyinyi kuwa watakatifu. Siwezi kupingana na hilo neno. Kinachotufanya tunapingana na hilo neno tukisema sisi ni wanadamu, unajua sijui nini, hakuna cha kujua, kwa sababu hilo neno mpaka limeandikwa hapa, ina maana limehakikishwa. Na limehakikishwa kwa sababu alikuwa anajua utakapojidhabihu yeye akachukua usukani, utayaweza yote kwake yeye akutiaye nguvu. Haleluya. Amen. Haleluya. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia hawa watu wanaotaka kukaa ndani ya sheria ya Mungu lakini hawako tayari kujidhabihu. Kwa hiyo tumemwangalia Yesu hapo katika hiyo Yohana sura ile ya 15. Na la pili, hiyo ni A, katika utamjuaje mtu aliye ndani ya hifadhi. B, katika kujidhabihu sasa, utamjuaje huyo mtu ambaye yuko ndani ya hifadhi katika kujidhabihu? Kujidhabihu kunampa Mungu leo yako naye akupe kesho yako, kuishi kwa ajili yake. Kujidhabihu unampa Mungu leo. Unampa Mungu leo. Si nimewaambia kwamba unampa Mungu kesho yako? Ndio nimetoka kuwaambia hilo. Kama mlikuwa mnaenda na mimi, mlikuwa mnanielewa nafundisha nini? Basi sasa hizi msije mkaniangalia afu kumbe hamnielewi tena. Nimetoka kusema kwamba unampa Mungu kesho yako. Ndio tumetoka hapo ili uweze kukaa ndani ya sheria za Mungu, si ndio? Kwamba sheria za Mungu zitakuwa laini kwako kuzifanya, kwa sababu kesho yako umeshamkabidhi yeye, ndio anakupeleka sasa kwenye hiyo kesho yako ili uweze kufika. Kwa hiyo katika yale maisha yako ya kila siku, yeye ndiye atakayekuwa anayaongoza. Kama haya yanakuja magumu, sijui nini, matamaa na makoro, anakuepusha pale, anakupa nguvu za kushinda. Ndio anaendesha hiyo gari hivyo, unaenda mpaka anakufikisha kwenye hatima yako. Sasa hili la B ni kwamba unampa leo yako. Haleluya. Ya, kujidhabihu ni kumpa Mungu leo yako naye akupe kesho yake. Kuishi kwa ajili yake. Haleluya. Kuishi kwa ajili yake. Kuishi kwa ajili yake kwa maana ya kumpa leo yako ni hali ya kujiondolea, sio niseme nini? Yaani ni kuondolewa ile hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuondolewa hofu ya maisha ya sasa na ya baadaye. Kumkabidhi kesho, anakuongoza kufikisha kule kwenye kesho, kwa sababu ushaiweka mikononi mwake hiyo kesho. Kumkabidhi leo, kuna vitu ambavyo twaviishi leo ambapo usipomkabidhi leo yako huwezi kuviishi, vitakuwa vigumu kwako, kwa sababu kuna vitu vingi na mbinu nyingi shetani anazozitumia kutukamata nazo sisi watu tuliookoka, na mpaka anafanikiwa kutukamata kwa sababu hatujampa Bwana leo yetu, kwamba maisha yetu tumekiri, tunakiri kwamba, labda niseme maana ya wokovu. Watu mara nyingi tunafikiri kwamba, mimi sijui watu wengine wanafikiri wokovu ni kitu gani. Maana wokovu ni kumpa Mungu leo yako. Hiyo ndio maana ya wokovu. Unampa leo kwamba mimi sasa maisha yangu haya ninayoishi ya kila siku, iwe ni kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye huduma, mimi everything ambaye ni ya kwangu na chochote kuhusu mimi nimekupa wewe. Kwa hiyo day to day life, maisha yako ya siku hadi siku yanakuwa mikononi mwake yeye. Yanapokuwa mikononi mwake, ina maana kwamba kuna kitu atakiondoa ndani yako na kuna vitu ataviingiza ndani yako. Kwa kushindwa kumkabidhi leo yako, ni ngumu vile ambavyo shetani amepanda ndani yako kuviondoa, kwa sababu ndio hivyo sasa shetani anabaki akivitumia kama fimbo kila siku ama kama gongo la kukutandika nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama tumeokoka, ya kututandika nayo. Sio kwamba sizungumzi habari ya laana hapa. Nazungumza habari ya vitu ambavyo shetani anavitumia kwa ajili ya kukwamisha maisha yetu ya siku hadi siku, kwa ajili ya kutuzuia maisha yetu ya siku hadi siku, kwa ajili ya kuharibu maisha yetu ya siku hadi siku. Kwa sababu Mungu hajatutaka tuishi kwa shida hapa duniani. Hilo nalo nilisema, na sifundisha habari ya utajiri, mimi nafundisha principles, misimamo ya Mungu juu ya watoto wake. Mungu hajatutaka tuishi kwa shida hapa duniani. Nataka utofautishe nikisema shida, kwa sababu kuishi kwa shida, shida ni za shetani, shida sio za Mungu. Bali kuna mapito ambayo yanaruhusiwa na Mungu kwa ajili ya utukufu wake. Hayo kama mwana wa Mungu huwezi kuyakwepa, lazima tutapita hapo, kwa sababu ndiyo yanayotuinua kutoka kwenye utukufu tulioko, yanatuingiza kwenye utukufu mwingine. Pasipo hayo hatupandi utukufu. Kwa hiyo hayo yanakuwa yameruhusiwa na Mungu anayaruhusu kwa makusudi kwa ajili ya kutuinua. Lakini ziko shida ambazo shetani huwa anazitengeneza na kuzileta ili kutuzuilia sisi katika kuishi kwenye mpango wa Mungu hapa duniani na kuishi katika mpango na mawazo ya Mungu juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule nyuma nilisema usipokaa kwenye hifadhi hautaweza kuishi ndani ya lile kusudi alilokusudia Mungu. Na pili nikasema usipokaa ndani ya hifadhi, ukikaa ndani ya hifadhi utakaa ndani ya mpango wake yeye aliyekuwazia. Sasa hapa ndio sasa nasema na tunazungumzia kwamba unapomkabidhi sasa, kwa sababu tunasema utajuaje? Mimi nitajuaje kwamba niko kwenye hifadhi? Kuna vitu ambavyo utaviona kwamba havipo tena ambavyo vilikuwepo na havikuhitaji wewe kustruggle ili viondoke, kwa sababu vilikuhitaji wewe kukaa ndani ya hifadhi, kwamba umejidhabihu, umeshakubali kujidhabihu. Ile system, kuna jinsi huwa nafundishaga hapa siku zote, na wacha na leo niseme tena, kuna system ambayo Mungu alishaitengeneza, na nikasemaga kwamba Mungu hakurupuki. Mungu sio mwanadamu kwamba leo atasema hivi na kesho anafanya hivi, na leo asubuhi anasema hivi, mara jioni amebadilika. Yeye ana system ambayo ameshaitengeneza. Kwa mfano, nitoe mfano wa hizi simu zetu. Hizi simu kuna system wanakuwa wameshatengeneza. Tena sasa hizi wameadvance zaidi, watu wanafanya biashara kwenye simu, kwa maana mtu anatoa namba yake ya WhatsApp ama ya Facebook huko kwenye sijui Messenger kwenye nini, Anatangaza bidhaa yake, akishatangaza anakuwekea pale kwamba namba kwamba utamWhatsApp ama utatuma message whatever, vyovyote vile. Ukisha wewe unatuma, unakliki pale moja kwa moja. Kwa mfano kwa Facebook ametangaza bidhaa yake kwenye Facebook, ukisha kliki pale tu moja kwa moja inakuhamisha pale, inakupeleka kule WhatsApp alikosema ile ameandika namba ya WhatsApp, moja kwa moja inakuhamisha pale, inakupeleka kule. Ikishakufikisha kule WhatsApp, ukishafika pale labda utasema kwamba nataka kujua utakachosema, kama utamwambia habari ndio ujue kama unajibiwa ama nini. Hiyo ni system ishatengenezwa. Ukisema tu wewe, ukisha kliki pale kuna tayari maelezo, asante kwa kututafuta. Kama hawako hewani watakwambia tutakurudia baadaye, hatuko hewani hivyo. Ama unakuta kama yuko hewani, ni message imeshataipiwa, imeshatengenezwa, iko kwenye system. Wewe huzungumzi na mtu, unazungumza na robot. Mtu alishasema kule nyuma. Kwa hiyo sasa ile message inaenda ikitembea kwa watu 100, kwa watu 1000, wote wanaopanda pale, message ile itasema na wao mpaka inafika mahali mkihama kwenye hatua hiyo sasa umeshaingia kwenye ile system, ndipo baadaye mwenyewe sasa ndo atajitokeza kwa sauti yake kwa njia ya message, mnapoingia kwenye mazungumzo sasa, either ya kubageni ama ya kuzungumza biashara kuhusiana na hicho unataka kununua. Lakini mwanzoni hautasikia sauti yake, kwa yani hautaona sio mtu atakayekuwa, yani hautaona kwamba panataipiwa. Ni message utashangaa tu chup, message imeshatokea. Sasa hivi watu wame advance kibinadamu. Sasa nimetoa mfano huu wa simu kwa sababu naona wanafanya sana. Lakini nataka kusema nini kwa asha set system. Kama sasa unaona hawa wanadamu wameshafanya hivyo, watu wa simu, na sio simu tu, ni watu wengi wanafanya hivyo kwa jinsi nyingi. Kama wameshafanya hivyo katika ubinadamu, wao unafikiriaje kwa waitwa wapi wa technology? Kwa Mungu. Mungu system yake alishaifanya tangu mwanzo, haihitaji kubadilisha badilisha. Ni sisi ndio hatuna akili, tunageuka mara hivi mara hivi mara hivi mara hivi. Yeye asha set system yake tayari, iko pale inakungoja wewe, kwamba wewe automatically ukishakubali, yani ile unampa leo yako tu, ile system inakupokea, alafu inaanza kuoperate ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba ni Mungu, maana nikasema kwamba kuna mambo mengine hayahitaji maombi. Mimi sijasema tusiombe, ila kuna mambo mengine hayahitaji maombi kwa sababu ile system ishatengezwa. Shetani akikuibia una haki ya kupambana, arudishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama wewe haujakaa kwenye nafasi yako, wewe unaenda kuomba, unaomba nini? Si unatakiwa ufanye maamuzi urudi kwenye nafasi. Rudi kwenye ile system, system ikupokee. Maana ishasetiwa, ipo. Haleluya. Ipo, iko tayari na kusubiria. Ukisharudi tu pale, utaanza tu kuona vitu vinaanza kubadilika kwako. Vinaanza kubadilika kwako. Jinsi unavyoendelea wewe ndivyo naye anavyoendelea. Yaani sasa unakuwa umeshahama ile system kutenda kazi, ishakupokea, ishaanza kutenda kazi. Baadaye Mungu mwenyewe anaanza sasa kuhusika. Mwenyewe anaanza kuhusika. Unaanza kumsikia direct akisema na wewe. Unaanza kuona akikuongoza. Yaani kuna vitu vingine kanisa, mimi nafikiri hebu tusikilize tu ya mafundisho alafu kisha tuyatendee kazi. Tuache haya mambo ya kukimbilia kwenda kuwekewa mikono. Sikiliza mafundisho na utendee kazi. Naona faida yake. Kuna wakati mmoja bwana, yaani nataka kuonyesha hii system inafanyaje kazi. Na haina papara. Hautamsikia akija kusema Helen. Sauti ndogo nyepesi, na ndio hiyo watu wengi wanaidharau waliookoka. Nilidharau na mimi kula mwanzo. Siku hiyo nikakaa na mtu akajieleza, akajieleza, akajieleza. Sijui alijifunga bandage kujidanganya kwamba amepata ajali, mimi sijui. Akanieleza vitu vingi, akaongea vitu vingi, alafu baadaye basi akanieleza kwamba mimi nimepata ajali na naenda hospitali, lakini hela ndio nilikuwa naitegemea, bla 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 bla, akaeleza. Sasa kwa sababu tulikuwa tushaongea mambo mengi mazuri, akaeleza ile hela alikuwa amepungukiwa. Sasa mimi nilikuwa nayo kwenye pochi. Kwa hiyo mimi nikatenda kama Mkristo, kama vile nilivyosema kwamba unaweza mtu amekujia shida na una hela. Kwa hiyo mimi niliangalia ninayo ile hela alikuwa anahitaji aende hospitali. Sasa mimi nikachukua kwenye pochi nilimpa, sio kwamba anirudishie, japo yeye alisema anarudishia, lakini moyoni mwangu mimi nikasema mimi nimetoa sadaka. Akirudisha asiporudisha, lakini sikutaka kujua. Ila nachotaka kusema, nataka kusema nini? Nataka kuzungumza habari ya system kabla sasa sijatoa ile hela. Wakati ameeleza anakaribia ile kumalizia tu, nikasikia sauti moja ya upole sana inazungumza ndani yangu, ya upole, Helen anakutapeli. Hivyo tu basi, na ikanyamaza. Mimi nikaendelea kumsikiliza, nikaisikia vizuri, nikaendelea kumsikiliza, nikamsikiliza na nikatoa hela nikampa. Lakini kweli alikuwa ananitapeli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka kusema ni nini? Nataka kusema ni kwamba system ya Mungu inakuwa imeshatengenezwa. Kwa hiyo ni wewe unapokuwa umekubali tu ukampa ile leo yako, kila hatua zako zinaanza kuhesabiwa. Maana sasa unakuwa kwenye ile system. Ukikanyaga, unakanyaga na ile system inakumonitor. Kwa hiyo unapokanyaga mahali pabaya itatoa sauti, itasema. Sasa ni wewe ukatae. Ukikataa haitarudia mara pili, itakuacha uende. Utaona downfall yako, utaona unaanguka. Ila hivyo ndio system ya Mungu inavyokuwa. Lakini sasa sisi tunataka tumuone Mungu sijui akiwa amekuja na mabawa, sijui amekuja na nini na nini. Wewe lishike neno lake, ulitendee kazi. Utamuona akiwa kwenye utendaji kwa sababu yeye ameshatengeneza system. Acha nini haya mazingira ambayo watu wanadanganywa nayo. Yeye ameshatengeneza system yake na iko kazini. Inamtaka mtu aende akaingie kwenye ile system basi. Ukisha ni kama hivyo ninavyosema huko kwenye simu, hivyo vitu vipo, lakini wewe usipo click pale, hiyo sauti hautaisikia ikisema na wewe, wala hiyo message hautaona ikikujia. Kwa hiyo wewe kama haujakaa kwenye hiyo system hautaisikia. Kwa hiyo ukimpa leo yako, kila hatua yako unayoikanyaga, itahesabiwa mbele zake na itakuwa inaonekana. Yaani kwamba unapokanyaga nyua yako pale tu alama inaonekana, tu alama inaonekana kila unapokanyaga. Ndio maana hata unapokwenda katika njia ambayo sio sahihi, wanakuona. Na ndio Roho Mungu wanaanza kusema huko mwanzo kwamba unapoelekea huko sio kuzuri, kwa sababu wanakumonitor kwa njia ambazo unazokwenda. Sasa watu wengi waliookoka wanafikiri ati kwamba Mungu hatuoni. Sikilizeni niwaambie, hatua zetu zimehesabiwa mbele zake na anatuona. Ni kwa sababu ya kiburi ambacho tulichonacho ndio tunafikiri tu kwamba hajatu. Mungu ulikuwa wapi mpaka nikaenda nikaanguka? Alikuwepo. Ni kwa sababu ulikuwa mkaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.